My kicker tonight will be short and straight to the point. And for the intended beneficiaries, that is all our political leaders, let me very reluctantly rely on the unfortunate grammar you are most comfortable with, just for purposes of sickening but necessary illustration. Here is your comfort zone.
Si umeona vile amekonda? Mpaka masikio inafanya nini? Na bado.
Nyinyi mmekula mpaka tumbo karibu inapasuka.
Mimi sikuli kwa bibi yako.
You cold-blooded murderer. Heartless character.
Wewe muongo. Wewe mwizi. Wewe Kasongo.
Wewe mzee, wewe nitakuvua nguo.
Ile Ruto ameanza kupura, zingine anapatia ile mtu anaongea.
Nani akose besi?
Analia kama panya imeshikwa na mtego. Huyu mtu ni mgonjwa. Nimesema jana, kazi yetu sasa ni kukasirisha Kasongo.
A man who has no morals, who has no equity, he has nothing in his mind.
Mimi nataka akiongea mambo ya Singapore tunamchekelea.
Sera hata akili.
Now, despite concerns of society-minded, right-thinking Kenyans, political leaders, particularly President William Ruto and his former deputy Rigathi Gachagua, have persisted on this very embarrassing path of low-grade political discourse. So here is the deal, fellow Kenyans. These leaders deserve to be paid with their own currency. So, Your Excellencies, Waheshimiwa, acheni utoto. Take your own advice, and I want to quote you on this. Acheni ujinga.